Viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali nchini katika mkoa wa Dar es Salaam wamekutanishwa kwa pamoja na ofisi ya takwimu nchini kuelimishwa kuhusu umuhimu wa kuhesabu watu na makazi 2022, ambapo mkurugenzi mkuu wa ofisi ya takwimu Dr. Albina Chuwa akaanza kutoa darasa.
Zungumza meza kuu hapa kwamba swala la sensa ya watu na makazi ni swala ambalo ni shirikishi, ni swala ambalo hakuna nchi yoyote ile duniani ambayo inaweza kupanga mipango yake ya maendeleo kwa wananchi wake bila kujua idadi yao kamili na bila kujua marika mbalimbali na hawa watu wanaishi katika mazingira gani.
Lakini je, nini maana ya kuhesabiwa? Dr. Albina Chuwa anaeleza.
Ndiyo maana katika mpango wa dunia chini ya Umoja wa Mataifa kuna hitajio la msingi la nchi kuhakikisha kwamba kila baada ya miaka 10 kunafanyika zoezi zima la kitakwimu la kutambua watu hawa.
Naye kamisa wa sensa ambaye pia ni spika wa bunge mstaafu Anna Makinda amesema mpaka sasa utekelezaji wa maandalizi ya sensa umefikia katika hatua za mwisho na kuwataka viongozi hao kutumia nafasi zao kuwaelimisha waumini juu ya umuhimu wa kuhesabiwa kwa kutumia vyombo vya habari.
Taasisi za dini zenyewe hivi sasa zinamiliki vyombo vya habari na nyingine zina channel maalum za kutolea maudhui yao, hivyo vikitumika vizuri, ujumbe wa sensa utawafikia wananchi kwa urahisi na ufasaha.
Hata hivyo, wametoa msisitizo kwa viongozi hao kuwafikia watu wenye mahitaji maalum ambao wengi wao huwa wanaachwa nyuma.
Watu wenye ulemavu wako ulemavu aina mbalimbali, na kila aina ya ulemavu ina mahitaji tofauti. Sasa pale tunapowaficha walemavu, ukweli tunawanyima haki yao, na sisi tunasema kila mtu ana haki ya kuweza kuhudumiwa.
Lakini je, nini mitazamo ya viongozi wa dini kuhusu mpango wa kuhesabu watu?
Sisi BAKWATA tuna mashehe wa mikoa 26, mashehe wa wilaya 169, tuna mashehe wa kata karibu 3000 na kitu, tuna misikiti karibu 8000 ambayo ina maimamu. Ndani ya foramu ile tunakwenda kuitumia kupeleka ujumbe wetu na waraka maalum.
Lakini pili ni kwenda kutoa elimu kwa waumini, kwa Watanzania wenzetu, kutoa elimu umuhimu wa sensa ni nini, kwa nini kuwe na sensa, wajibu wao wananchi wa Tanzania wakati wa sensa ni nini. Wanatakiwa washirikiane na watakao kuwa wanafanya sensa, wawape ushirikiano mkubwa kwa kutoa taarifa zilizo sahihi.
Katika mwaka huu 2022, ofisi ya takwimu nchini inataraji kuhesabu watu wasiopungua milioni 60, ambapo mwaka wa mwisho kuhesabu watu ulikuwa 2012. Walihesabu watu wasiopungua milioni 40. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.